Match, we know that the week till now it was tough for us, not only because the trip, 2 days travel, but also because a lot of issues with injuries, with some players with the disease, some with personal stuffs difficult to resolve. And we need to switch a lot the lineup. But everybody are working to have the opportunity. So today is good because few players have the opportunity to show. They are in the process and they are progressing. Some of them not so good, but we are in the process. So in the end, it's very good our win. Thank you for all that crowd under that sun, very, very tight. But in the end, we are in the focus now for the Sunday. Once more, close match. Happy because it's in the night we play here. My experience here, all in the turf at 4 p.m. is very, very difficult. But it is what it is, and we must be prepared for Sunday match.
Coach, you managed to get 3 wins in 3 consecutive league games. What does this indicate to you as coach who found this team under some kind of league pressure?
Yes, when you coach Yanga, you must be prepared to that. When you play for Yanga, you must be prepared to that. That's what we are working also with all the team. We must to push a lot. We must to push a lot. Today we made interest performance, but sure we want more, and the players also need to understand we need to do so much better.
Muulize tupate picha. Sema tu NS.
But it's good when we look three wins in the row.
Piga tu NS, NS.
We want more for sure, and let's work for more.
Were you satisfied with each player's performance today?
Yeah, overall, yes. Some play very well. Others claim for more opportunities now. When they have the opportunity, must to show, not only for everybody, but also for themselves to understand. Now I'm in the process, I'm progressing. But as I said, is a step by step. We feel now we are better. So after the Sunday match, we want to be better than today.
Muda wote kuwa wasikivu toka kipindi cha kwanza mpaka cha pili, lakini makosa ya kibinadamu yametokea kusababisha goli la kwanza la set pieces la penalty, lakini tumesababisha blocking control pass pale amenyang'anywa kijana wangu na baadaye limezaa goli.
Kofia yako inaingia
Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu, lakini vijana walicheza kwa maelekezo, ndio maana naamini tumecheza vizuri mwanzo mpaka mwisho, lakini tumefungwa.
Kimbinu, nadhani ni sehemu gani Young Africans walikuwa bora zaidi?
Tactical, physical, mimi naamini game nilikuwa kuikamata, isipokuwa wao wamenizidi kwa creativity player one one moja moja, kwa hiyo ni kosa la kibinadamu. Lakini mimi nasema tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha matatizo ambayo yametokea ya kwenye.
Katika mechi mbili ambazo tumecheza na klabu hii kubwa ya Simba pamoja na Young Africans, timu yako inaonekana ikionyesha kiwango bora sana. Pengine hasa siri ni nini hasa kwa wachezaji?
Siri ni kwanza niwashukuru viongozi wangu kwa jinsi wanavyonipa support, lakini la pili wachezaji wangu kunisikiliza. La tatu mashabiki jinsi wanavyokuja sehemu kama hizi, lakini bado wanatusupport pamoja na tumepoteza mechi mbili kwa wakati. Kwa hiyo niseme hii sio ya kwangu mimi mwenyewe, unachokiona uwanjani ni triangle ya watu ambayo wako nyuma yangu. Kwa hiyo mimi niseme tumepoteza mchezo wa leo, wasivunjike, ni matokeo ya mpira. Niwaombe tu tuendelee kushikamana na mwisho wa siku tutafanya vizuri zaidi ya leo na zaidi ya jana.